Well, mahusiano kati ya Harmonize na Kajala yanazidi kunoga kadri siku zinavyozidi kwenda na yanazidi kupamba moto, na si jambo geni sana hata ukilisikia, lakini pia si jambo geni hata linapozungumziwa, kwa sababu tayari wao wenyewe walisha expose kwenye mitandao ya kijamii kwamba kila mmoja walitamani afahamu, kwa sababu penzi ni kikohozi kabisa, yani ukilificha linakukereketa kabisa, inakukereketa na mwisho wa siku tu utakuja kufunguka mwenyewe, na ndivyo ilivyokuwa. Ameamua kufunguka kwa matendo na mpaka sasa hivi tunajua hiyo ndo habari na ndio new couple in town. Lakini kwa upande wake Jacqueline Wolper anaonekana kuumia kwa namna moja ama nyingine, japo haongei, lakini wataalamu wa mambo na wafuatiliaji wazuri kabisa wa mambo wanasema kuna ile namna fulani hivi ambayo Jacqueline Wolper ambaye ni ex wake, ambaye ni ex wa Harmonize, anakuwa anaumizwa sana na mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize. Na mimi naamini si mahusiano ya Kajala tu, bali anaumia na wale wote ambao wanapita kwa Harmonize. Unafahamu nilishakueleza kwa habari ya kwamba wanawake mara nyingi sana huwa tuna ile hali ya chuki wenyewe kwa wenyewe, na husda na wivu ndo vitu ambavyo, na ile hali ya ushindani ndo huwa vitu ambavyo huwa vinatuumiza sana. Unajikuta mtu unatengeneza chuki kwa mwenzio pasipo na sababu ya msingi, kwa sababu wewe kama tayari ulishaachana na mtu, inakuwaje unamchukia mtu ambaye amekuwa au anaanzisha mahusiano na huyo mtu wako baada ya wewe kuachana? Au unakuwa unatengeneza chuki ama unakuwa unazidi kuumia kwa nini? Japokuwa hiyo ipo automatically, lakini si mambo ya kuyatilia maanani. Of course kwenye mitandao ya kijamii unakumbuka siku ya Valentine Day, kila mmoja ile siku huwa anaitumia kwa vile ambavyo yeye anaona ni vema, lakini kwa jinsi ambavyo watu mapokeo yao, namna ambavyo jinsi siku ilivyoanza miaka hiyo mpaka sasa hivi, wengi sana wanaitumia katika mahusiano na mambo mengine kama hayo, kuwawishi na kuwatakia heri wapenzi wao, wandani wao. Kwa upande wake Jacqueline Wolper tunafahamu sasa hivi yupo kwenye mahusiano na Rich Mitindo. Mahusiano yao ni ya muda kidogo mpaka sasa hivi, na tumeona hata kipindi cha kwanza walivyoanzisha mahusiano yao watu waliwasema sana, walisema tutaona, kwa sababu alikuwa anatoka na yule Chidi Designer, sijui kama sikosei, unaona. Baada ya muda akavalishwa pete kabisa, baada ya mfupi tukaona wameachana, baada ya muda mfupi tukaona yupo kwenye mahusiano na Rich Mitindo ambaye naye pia ni kama kibenteni kwake Wolper. Lakini watu wameongea sana mpaka sasa hivi tunamuona Wolper anazidi kufurahi katika penzi la Rich Mitindo na anaendelea kusonga mbele. Lakini pia hata ukipitia kwenye posti zake mara nyingi sana anamsifia Rich kuwa ni mwanaume ambaye hana drama na hataki tena drama kwenye mahusiano yake na mambo, yani anazungumza vitu kama hivyo kumsifia, na anaona kama pale ndo amefika, kwamba mapenzi anayoyapata pale hajawahi kuyapata sehemu nyingine. Sasa kwa siku ile ya Valentine Day kuna ujumbe ambao aliuandika Jacqueline Wolper kupitia Instagram page yake katika harakati za kumuishi mpenzi wake Rich Mitindo. Akaandika maneno pale ambayo kwa upande mwingine watu waliyanukuu ama kwa mitazamo yao waliona ni kama dongo kwa Kajala na Harmonize. Wengi sana wakacomment design fulani hivi kama wanamwambia Wolper, kwa nini hautaki kumove on? Yaani siku zote hizo lakini bado naonekana Harmonize amekukaa, bado hautaki kumwachilia, japo unasema upo kwenye mahusiano na huyo Rich Mitindo kwa namna, I mean, yes, na huyo Rich Mitindo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo bado vinaonekana kwake yeye kama yeye anashindwa kumove on, na kwa sababu watu wanaieleza ni kwamba I mean kipindi cha kati hapa Wolper alikuwa na kaurafiki ama ukaribu kidogo na Kajala. Alafu mwisho wa siku ikaja ikaonekana kwamba Kajala yupo kwenye mahusiano na Harmonize ambaye ni ex wa Wolper. Kwa hiyo huenda ndicho kitu ambacho Wolper kinamuumiza sana kichwa. Watu wengi sana walitamani siku itokee Wolper aweze kuzungumzia haya mambo, kwa upande wake ameyaonaje. Na unavyofahamu vile vile mastaa wengi sasa hivi wamekuwa na kesi kama hivi za kuibiana mabwana, za kuchukuliana maex, za kufanya nini. Yani zimekuwa ni issue ambazo kwao ni vitu vya kawaida sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine unajua vinashusha hadhi ya mtu. Sasa unafahamu kabisa kwamba Wema Sepetu alishawahi yani tuseme alikuwa na urafiki mkubwa sana na Kajala, lakini kuna siku kipindi cha kati hapa wakavurugana, miaka ikapita wakawa hawazungumzi kabisa. Sababu Wema Sepetu alieleza na watu wengine pia walieleza, sababu ni kwamba Wolper alitoka na Dubwana wake nani Wema Sepetu, kitu ambacho hakukipenda, kwamba ni watu ambao walikuwa kwenye urafiki, mwisho wa siku rafiki yake anakuja kumsaliti, na hakuna kitu ambacho kinauma kama hiko. Unaona wakati bwana, lakini mwaka jana tukaona hapa kipindi kile cha kampeni wakarudisha urafiki wao tena, wakaendeleza urafiki na mambo mengine kama hayo. Lakini Wema Sepetu alikuwa anazungumza mengi sana kuhusiana na Kajala kwamba ni mtu wa aina hiyo, lakini pia akigundua amekosa ni mtu ambaye hawezi kuomba msamaha kwa haraka. Sasa hivi tunamuona Wolper yupo kwenye mahusiano na Kajala. I mean, not kumradhi. Tunamuona Wolper yupo kwenye yupo kwenye mahusiano na Rich Mitindo, lakini kwa upande wake ex wake ambaye ni Harmonize yupo kwenye mahusiano na Kajala. Na Kajala wanasema watu design fulani hivi kama alishawahi, inasemekana alishawahi kuwa na ukaribu na Wolper. Sasa je, ukaribu na Wolper alikuwa nao kipindi hiko Wolper na date na Harmonize? Ama ukaribu na Wolper alikuwa nao kipindi hiko Wolper tayari ameshaachana na Harmonize na yupo kwenye mahusiano na Sara? Ni vitu ambavyo kila mmoja anajiuliza. Lakini wengine wanajiuliza kwamba je, huyu Sara je, sababu mojawapo iliyomfanya atoke ni usaliti ambao tangu kipindi hiko Sara yupo kwenye mahusiano na Harmonize, kwamba alishahisi kuchitiwa chitiwa na Kajala ama ni vipi? Kwa sababu unajua Sara ameeleza vitu vichache sana kwenye kuachana na Harmonize, na ametuahidi, kuna siku alizungumza kwenye Instagram page kwamba ipo siku atakuja kuzungumza A to Z sababu iliyomfanya yeye aachane na Harmonize. Kwa hiyo huenda hata Kajala yupo, unaona. Kwa ni vitu ambavyo watu wanashindwa kuvizungumzia kwa jinsi ambavyo inavyoonekana na kwa namna ambavyo Wolper mpaka sasa hivi anaonekana kuumia zaidi na mapenzi yalivyo. Unajua usikudanganye mtu, hata kama mtu tayari ulisha move on, upo kwenye mahusiano yako mengine, lakini ukishaona tu ex wako anakula bata na mtu ambaye yule unamjua. Unajua kuna ule hata yule ambaye hautomjua kwamba yupo kwenye mahusiano na mtu wako na haumjui wala nini, lakini kuna ile hali ya kuumia. Je, mtu ambaye unamjua kabisa na ulishawahi kuwa na ukaribu naye, wewe unadhani mtu anakuwa anaumia kiasi gani? Kwa hiyo ni sawa, tunajua kabisa kwamba Wolper ipo kwenye mahusiano na Rich, lakini kwa upande mwingine kuna vitu ambavyo vinamuumiza pindi anapomuona Kajala ana hang out ama yuko kwenye mahusiano ambayo yako serious kabisa na Harmonize. Najua hapa anajiuliza kwamba je, ukaribu na Harmonize mpaka kuja kuanza kwa mahusiano mpaka sasa hivi ameenda deep hivi kiasi hiki. Unajua mtu hauwezi kuanza mahusiano tu na mtu from nowhere papa afu mkajikuta mmecreate bond ama chemistry ya aina hiyo hapo ambayo ipo inayoonekana kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Inaonekana kabisa ni watu ambao walishaanza ukaribu kitambo, walisomana kitambo, walishaanza urafiki kitambo sana mpaka sasa hivi kuja kuunda mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo ni jambo ambalo huenda hata Wolper anajiuliza sana kwamba hawa urafiki walishaanza kipindi kile ambapo mimi niko kwenye mahusiano na Harmonize ama ni vipi mpaka sasa hivi vitu kuwa hivi? Unaona, kwa sababu mambo yanaenda kwa kasi sana mpaka unabaki mtu unashangaa kwamba juzi kati tu leo tattoo, juzi kati tu leo nini, juzi kati tu jamaa anatembelea gari ambalo anatembelea Harmonize. Kwa hiyo unaona kabisa, I mean Kajala anatembelea gari ambalo ni la Harmonize. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi ambavyo mapenzi yao namna yalivyo. Kwa upande mwingine watu wanajiuliza kwamba je, kwa staili hii Wolper pamoja na Kajala wanaweza wakaongea kama tu Wema Sepetu aliacha kuongea, alinuniana na Kajala kwa muda mrefu. Je, Wolper na Kajala wanaweza wakaongea na mambo mengine kama hayo, ukizingatia ni sawa Kajala, yani sio kwamba Kajala amemchukua Harmonize mikononi mwa Wolper. Ni kwamba alishachana na Wolper alafu ikaenda muda mrefu sana akaja kwenye mahusiano na Sara karibia miaka mingapi hapo, alafu ndo tukaona sasa hivi namna ambavyo ilivyokuwa. Lakini hata zile posti za Wolper alivyokuwa anaeleza kipindi kile ni namna gani alivyokuwa anampenda Raji, historia yake mapenzi, unaona kabisa ni mtu ambaye kuja kufutika Raji ama kuja kufutika Harmonize kwenye moyo wa Wolper ni shida sana, hasa namna ambavyo anavyozidi kumuona katika mahusiano yake mengine kwa namna moja ama nyingine. Anyway, mimi sijui kwako unalitazamaje, uta drop comment yako hapo kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie.